It's another time tunakutana tena katika trending vibe ya The Third TV, na leo bwana nimekuletea ya moto kabisa exclusive ambayo inaendelea huko mjini. Bwana Shehe, baada ya kuona mmemsema sana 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 mnyanyasaji na nini, lakini mwisho wa siku mkamwita yeye maskini, labda hana hela ya kuanza kumtunza Diva. Shehe amekuja na wazo jipya. Amekuja na wazo konki la kibabe kweli kweli, na alichokizungumza bwana ama alichoamua kukifanya sasa hivi katika harakati za kutafuta hela kuhakikisha anamtunza mtoto mzuri Diva, achane na kuvaa habari za mawigi ya makatani, ameamua kuanza biashara ya mtandaoni. Sasa biashara yake bwana, nataka nikusomee hapa ili uweze kuisikia na we pia uchangie maoni yako, pengine anaweza akayasikia na akajirekebisha, ama kama ni kuendelea akaendelea kwa namna moja ama nyingine. Ameanza kufanya biashara ya matangazo ya mtandaoni katika ukurasa wake wa Instagram. Yani kama wewe una biashara yako, basi unaenda kwa huyu shekhe ya kutangazie. Kwanza kabisa page yake ya Instagram ina followers 191,000. Wakati huo kwenye bio yake amejiandika kwamba yeye ni consultant, love counselor, motivation speaker, advisor therapist, marriage strategist na visomo pia. Sasa hapa kwenye visomo maana yake ndio uganga wenyewe huo, lakini kwenye marriage strategist ni mshauri wa ndoa huyu. Jamani, jamani, jamani. Yeye mwenyewe ndoa yake ina Okay, yeye mwenyewe ndoa zake ndo hivyo tena, zinaenda mbele zinarudi nyuma, lakini hapa ameamua kuwa mshauri wa ndoa. Aha, lakini pia ni therapist, lakini pia ni love counselor. Sasa tuje katika hii biashara yake ya mtandaoni ambayo ameamua kuanza kuifanya katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo utampatia tangazo lako la biashara ama kitu chochote ambacho unahitaji kukipromote, na yeye atakupostia katika ukurasa wake huu wa Instagram wenye followers 191,000, ambapo katika tangazo lake ameandika kwamba orodha ya bei za matangazo. Akaanza kwa kuposti klasi ya silver ni kwamba kuposti tangazo Insta story kwa masaa 24, yani akikuwekea tangazo lake kwenye status yake utalipa dola 35 sawa na kwa za Kitanzania shilingi utalipa 80,000. Lakini pia kuposti tangazo kwa page kwa masaa 24, yani akikupostia pale kwenye wall yake pa ni dola 50, lakini kwa Tanzania shilingi atakuchaji shilingi 100,000 tu. Lakini kuposti tangazo kwa wiki moja ni dola 250, lakini kwa Tanzania shilingi atakuchaji 500,000. Yani hayo ni matangazo ya kuweka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuposti ilo tangazo kwa mwezi mmoja ni dola 500 sawa na shilingi milioni 1 ya Kitanzania kwa ukurasa wenye followers 191,000, au ni followers, ambapo atakuchaji kwa mwezi mmoja milioni 1. Okay, so katika level ama klasi ya gold, anakwambia kufollow account kwa masaa 24, kufollow account kwa masaa 24 ni shilingi 200,000 ama dola 1. Lakini pia kufollow account kwa wiki moja ni dola 400 ama 900,000. Kufollow account kwa mwezi mmoja ni dola 1,200 ama milioni 2,500,000. Jamani, hapa ni kwamba akikufollow, yani yeye kukukliki wewe kukufollow ni mapesa yote hayo. Lakini pia ukiangalia kwenye ukurasa wake huu wa Instagram hajamfollow mtu yeyote yule. Sijajua kuna impact gani katika swala zima la kumfollow mtu, sijajua kwa sababu mpaka leo mimi sijui kama ukimfollow mtu atapata watazamaji wako. Sidhani kama imekaa hivyo kitaalamu na kidigitali. Nafikiri wale wataalamu wa digitali wanaweza kuja kutuambia hapa kuna faida gani mtu akikufollow hasa akiwa na followers wengi. Okay, hakuishia hapo tu katika biashara yake hii ya mtandaoni, lakini pia katika platinum class ni anakwambia for permanent post, yani akikupostia pale for permanent ni kwamba utamlipa dola 1,500 sawa na milioni 3. Yani swala la yeye kuweza kukuposti posti ikiwa inakaa bila kufutwa katika ukurasa wake wa Instagram utalipa milioni 3. Jamani, mi kiukweli nimeiangalia hii posti alafu nikawa sijaelewa hivi, nikasema ngoja kwanza nije ni share na watu wangu wa nguvu ambao naaminigi ninyi hamshindwagi na kitu. So wale wataalamu wa mambo ya kidigitali, hebu njooni mtuambie jamani, kuna faida gani mtu anapata endapo utafollowiwa na mtu ambaye ana page kubwa?
Na je, hizi bei ambazo Abdulrazak ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram kufanya matangazo ya Instagram, maana hii nafikiri imeizidi hata Wasafi TV matangazo haya, bei hizi. So hebu tuambieni jamani, hizi bei ni reasonable kweli hizi ama tunapigwa hapa? Okay, sasa tukirudi katika point ile main point kwamba Abdulrazak amemfuata Diva kwa ajili ya umaarufu, nafikiri hapa sasa ndo penye. Kwa hivyo Abdulrazak alikuwa na target zake za kutaka kuwapiga watu katika swala zima la matangazo ya biashara na nini, apate umaarufu ili afanye matangazo. Maanake anaanza kuonesha makucha mapema sana, kwa sababu ukiangalia page yake pia bado haijakuwa kivile kusema Abdulrazak anafaa ama anastahili kutoza ama kuchaji watu mahela yote hayo, lakini ndicho ambacho anaendelea kukifanya sasa hivi katika ukurasa wake wa Instagram. So hapa tuliweke vipi? Tuliweke kwamba ni kweli amemfuata Diva kwa ajili ya kupata umaarufu ili aweze kufanya matangazo, ama Diva naye anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha mume wake anapata matangazo na wao wanapata kipato. Na hii yote ni kutokana tu na njaa jamani. Unajua Abdulrazak kazi zake ndio hizi za mitandaoni, asome watu visomo, afanye love counseling, afanye nini, apate shilingi mbili tatu. Lakini pia tukija katika ukurasa wa Instagram wa Diva hatuoni kwenye ukurasa, amini kwenye Instagram. Diva hatumuoni Instagram. Sasa sijui ameshachoshwa na maneno ya waja ama imekuwaje mpaka ameamua kujiondoa, ama wezi washamhack. Hatujui nini kimempata Diva, kwa sababu kila tukijaribu kusearch ukurasa wake wa Instagram hauonekani ndani ya Instagram. Jamani mimi kiukweli I'm speechless. Yani nashindwa hata nizungumze nini juu ya hawa viumbe, kwa sababu okay, wameamua kutafuta attention and of course wameipata attention. Tena wameipata attention na nusu kwa sababu sio kwa vituko hivi ambavyo wanaendelea kutufanyia jamani. Mtu anataka milioni 3 ile akufollow. No, akupost permanent post milioni 3. Haya, kukufollow permanent mwezi mmoja. Hiyo mwezi mmoja sio permanent. Kukufollow mwezi mmoja milioni 2 na laki 5. Really? Hivi huyu jamaa yuko serious jamani? Okay. Anyway, kwa wale ambao mnataka kuenda kufanya huko, acheni nimpe promo ya bure ya tangazo lake ambapo ameweka nambari zake za simu. Yo, nataka niwatajie hizi nambari zake za simu. Sasa somo mpigie mwanze kumtukana, manake nyinyi nawajua mna visirani kinoma noma, na naona kwenye comment. So kama wewe kweli uko interest na haya matangazo yake, basi mcheki kupitia 0778880181. Uende ukatoe hizo dola 500 kwa ajili ya kupostiwa mwezi mmoja katika Insta story, yani milioni 1 utapostiwa kila siku kwenye Insta story. Na naona hapa katika Insta story yake tayari kuna kitu ameposti. Hebu tuone ni ameposti tangazo ama ameposti matangazo ya biashara zake za uganga. Najaribu kufungua hili tangazo ili niweze kuona nikuletee na wewe uweze kujua ni nini anafanya. Okay, ameposti tangazo lake hili hili la kutaka wateja wa advertisement. Ehe, na hapa mara nyingi anataka sana wafanye biashara kwa sababu anaamini wafanya biashara wanaingiza mpunga. Mimi sina la ziada, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, unabonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa zaidi, na tukutane tena next time. Bye bye.